Twende.
Akamshika mkono
Petro akamshika mkono akamuinua,
akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake
nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi,
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona.
Watu wote wakamsifu. Unaweza ukaishi hapo. Bwana Yesu ainuliwe sasa. Ili utoke hapo ulipo, unahitaji upako wa kukutoa hapo. Tunaona mwanaume huyu alikuwa anabebwa na watu. Wale watu walikuwa na upako tu wa kumbeba na kumweka hapo. Wanaitwa upako wa wanadamu. Nao pia upo, maana pia unaweza ukafika kwenye level fulani, mtu fulani kupitia huyo mtu anakubeba anakufikisha sehemu. Walimweka kwenye mlango mzuri kila siku, na huyu mtu alikuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake, alizaliwa akiwa cripple. Lakini wale wanaume na wanawake, wazazi wa kike na wa kiume, ndugu na marafiki, walikuwa na upako wa kumpeleka tu kumweka kwenye mlango mzuri ili aombe sadaka. Walifanya hivyo toka akiwa mtoto mdogo, walimbeba kila siku, wanamuweka kwenye mlango mzuri wa hekalu, na kazi yake ilikuwa ni kuomba sadaka. Ya jioni wanamuijia, wanambeba, wanampeleka nyumbani, wanaosha, asubuhi tena wanambeba, wanamuweka hapo. Kazi yake ni kuomba wote wanaoingia hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kama siku ya leo, wanaume wawili wamepigilia vizuri kama nilivyopigilia mimi hapa. Akawaona, akawakazia macho. Hebu mkazie macho jirani yako. Kuna wengine wana macho nakwambia, hii ndio wanyau, ana macho makali, yaani mpaka unakuwa unaangalia pembeni kabisa, amekukodolea tu kama anataka kufa. Kuna watu wana macho ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje Biblia? Wana macho yaliyoinuka kama nini? Haleluya, tuache hao wenye macho yaliyoinuka kama nini. Kwa nini huyu baba alikaa miaka yote hiyo mpaka akaitwa baba akawa mtu mzima? Kwa sababu watu waliokuwa wanamsaidia hawakuwa na anointing ya kumtoa kwenye situation hiyo. Walichoishia wao ni kumbeba kimwili na kumweka pale. Lakini siku moja ambayo ni kama siku ya leo, si kama unanisikia, wakaja wanaume wawili ambaye ni Petro pamoja na Yohana, wanaingia hekaluni, akawakazia nao wakamwambia tuangalie sana. Yeye akatazama, anategemea ya kwamba anaenda kupewa dhahabu, anaenda kupewa mkate, anaenda kupewa fedha kwa watu hao. Lakini hawa watu in short hawakuwa na pesa, in short hawakuwa na dhahabu, hawakuwa na fedha, wala hawakuwa na dhahabu kwenye mifuko yao. Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini wakamwambia hebu tuangalie kama anavyoniangalia mama Neema kule, hebu tuangalie. Akatoa macho, anajua wakipiga hivi kanzu kuna mambo mazuri. Wakamwambia tutazame vizuri. Alipowakazia macho ndipo wakamwambia sisi hatuna fedha wala dhahabu. Sema sasa mnanipa gani? Akatarajia nini kinatoka kwenye mikoti?
Wakamwambia, leo kuna jambo linatakiwa lifanyike kinyume na matarajio yote. Wakamwambia, unajua watu wengi wamekubeba kimwili, lakini hawajabadilisha maisha yako. Kila siku na kuja kuomba hapa, wanakubeba asubuhi, jioni wanakuijia, hawajabadilisha maisha yako. Wakamwambia, leo tunataka tubadilishe maisha yako ili usirudi hapa. Wakasema, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa kifupi, pokea upako ukuinue, ukutoe hapa. Hakurudi tena kuombaomba, hakurudi tena kwenye mlango mzuri, hakurudi tena kwenye maisha ya chini. Kilichomtoa pale ni nini? Kilichomtoa pale ilikuwa ni upako uliosababisha asirudi pale tena. Nami natamka mchana wa leo, kuna mtu atapokea upako, hautarudi tena ulivyokuwa, hautabaki tena ulivyokuwa, hautaenda kuombaomba tena. Wala ambao umekuna waombaomba, hautawapigia magoti tena. Uliozoea kuwapigia magoti, hautabaki tena kwenye nyumba za kupanga, hautabaki tena kuonewa, kwa maana upako unambadilishia mtu location, upako unamuinua mtu, upako unamtoa sehemu, upako unakupandisha, upako unakubeba, upako unakunyanyua, upako unabadilisha ajira, upako unabadili mshahara, upako unabadilisha malipo, upako huo. Watu wanaweza wakakupa pesa na bado ukaendelea kuwaombaomba, lakini ukipokea upako vitu vinaanza kuja, pesa zinakuja, kazi zinakuja, nafasi zinakuja, mali zinakuja, watu wanakuja, baraka zinaanza kukufuata. Naomba unisikilize kidogo, kwa sababu kuna watu wanaondoka na upako mwanzo wa mwezi. Huyu mwanaume alipokea upako uliombadilishia location, hakurudi tena pale. Na mimi nasema mchana wa leo, kuna sehemu hautarudi kwa jina la Yesu. Kuna sehemu hautarudi kwa jina la Yesu. Kuna kiwango hautabaki kwa jina la Yesu. Kuna daraja hautabaki kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai, kuna sehemu unaenda kunyanyuka. Inasema Biblia, wale watu wakashangaa, yule waliyempita kama kinyesi, yule waliyempita kama takataka, wakamwona anarukaruka, anajaribia tu miguu, anajaribu kujinyosha kidogo ili angalie kama yuko sawa. Kumbe tayari Bwana ameshaachia upako uliomtoa hapo ukamwingiza ndani. Siku moja utakuwa unajaribu kujiangalia, hivi ni mimi kweli? Hivi ni mimi huyu? Wakati huo pengine sasa una samtela, ulishashiba, ulishajaa mwanamke, maisha alishanyoka. Wakati huo unatembea tembea ndani ya nyumba mpaka ardhi kama inatetemeka, unasema hivi ni mimi kweli niliyekuwa kule Kigoma? Hivi ni mimi kweli niliyetokea Musoma? Wakati wa Yehova Yesu ameachia upako, umekutoa hapo, umekutoa kwenye level, umekutoa. Umekaa ya tosha hapo. Nasema umekaa vya kutosha hapo. Nasema umekaa vya kutosha hapo. Umekaa vya kutosha kwenye level hiyo. Umekaa vya kutosha kwenye mafuta hayo. Umekaa yatosha kuombaomba, yatosha kukaa kwenye upako.